Yaani ukijitangaza mimi mtume utakufa yani mchana kweupe. Yeah, yani ni makosa makubwa. Yani hakuna mtume baada ya bwana mtume Muhammad sallam, yani hakuna mtume mwingine. Huo ni mpango wake Mwenyezi Mungu. Usitake kujua kwa nini. Utaka kujua kwa nini, njoo darasani. Na hii ndiyo mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uislamu haturuhusiwi sisi, ni mwiko. Ujiite mtume? Hapana. Lakini na hawa pia tunawaombea. Ipendeze leo imezoeleka watu kuombea na shari kwamba yani hatuoni mazitu. Mwenyezi Mungu awajalie waweze kuja katika njia iliyokuwa ni nzuri, kwa sababu wanajiita mitume lakini pia wanafanya kazi za Mungu hawa watu. Na mimi sina desturi ya kuwanenea vibaya watumishi wanaoifanya kazi ya Mungu. Usitaki kunijaji wana hivi na hivi, ndivyo nilivyo. Jue kila mtu ana namna, kuna watu, kuna kulea na kuna kufuga. Kama leo unaona kuna mmomonyoko wa maadili. Wazazi wengi leo wamekuwa sio wenye kulea, chukua hiyo. Wazazi wengi wamekuwa sio wenye kulea, ila wazazi wanafuga. Kuna kufuga na kulea. Kwa hiyo wazazi mjitahidi muwalee watoto. Hao watoto baadaye wasije unakufa mtoto wako analasta mpaka kifuani, analasta mpaka huko shingoni, mpaka mgongoni, akashindwa sasa kuja kukusindikiza katika safari yako ya mwisho.
Zimegongana sasa Ramadhani na Kwaresma.
Yeah.
Kipindi hichi tumeona pande hiyo wanafuturisha na hawa nao wanafuturisha. Au mshehe, tuweke wazi hapa, tuweke sawa sawa hapa.
Do, alafu swali zuri sana, Mwenyezi Mungu akubarikie. Swali zuri sana, yani zimegongana. Na hivi ndivyo vinafanya nchi yetu kuwa na baraka. Mimi nimetembea sana nchi nyingi sana, mataifa mengi sana. Kuna sehemu ambazo unakwenda marufuku kutembea kuanzia saa 10. Kuna sehemu unaenda marufuku kutembea kuanzia saa 9. Kwa hiyo nchi yetu, na nawaibia siri ambao mnajiuliza, mbona Tanzania imekuwa ni nchi ya amani? Mbona Tanzania imekuwa ni nchi ya baraka? Mbona Tanzania imekuwa ni nchi ya upendo? Hivi ndivyo vinavyosababisha nchi yetu kuwa ni ya amani, nchi yetu kuwa ni nchi ya baraka, nchi yetu kuwa ni nchi ambayo ina mazingira mazuri, ina vivutio vizuri, ni nchi ambayo Allah Akbar, maisha yetu ambayo tunaishi tunawazidi hata wale wanaoishi Ulaya. Baridi kule kali, waliokuwa Canada, waliokuwa wapi nchi za wenzetu hawana amani. Kwa hiyo na hivi ndivyo alivyotulea mwalimu wetu, baba yetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Sasa atakaye kula mchana tumuite dini gani?
Huyu
Tumeona mtu anatafuna mchana.
yani amekutuma nani yani? Ndio maana hata kule Zanzibar, mimi napenda sana Zanzibar. Na Mwenyezi Mungu ajalie salama serikali ya Zanzibar ambayo inaongozwa na Rais Dr. Hussein Mwinyi. Allahu Akbar. Mwinyi huyu Mwenyezi Mungu amjalie na muongeze miaka mingine tena. Wazanzibari wanafaidika sana. Hamna Mzanzibari yoyote wala Mpemba yoyote Unguja na Pemba anayejielewa akamnenea vibaya Hussein Mwinyi. Amebadilisha Zanzibar mpaka flyover iko Zanzibar. Wazanzibari walikuwa ni washamba, wanakuja Dar es Salaam kushangaa. Hiyo chukua. Yaani Wazanzibari walikuwa wanakuja Dar es Salaam kushangaa flyover. Wanapanda pale Mbagala wanapiga picha wa Pemba. Hami waiona hiyo. Lakini Mwinyi leo kawawekea flyover, flyover iko katika ardhi ya Zanzibar. Kwa hiyo Wapemba sasa hivi wakija Dar es Salaam walikuwa wanakimbilia kwenye flyover wanapiga picha, unaniona niko hapa. Kwa hiyo Mwinyi ameiboresha. Hata Zanzibar kule marufuku kula mchana Ramadhani. Na sisi bwana tunaamua tunaweza kwamba mtaani kwetu hapa akipika mtu mchana wa Ramadhani, leo Waislamu wanafunga na sio Waislamu na Waislamu na wao wanafanya ibada zao. Yaani wewe unaekula, kwa nini usiwe na alhaya min alimani? Kuwa na haya ni kuwa na imani. Yaani kwa nini unakuwa hivi? Yani kwa nini unakula mchana? Na kula mchana si kana kwamba wote wanaokula mchana Ramadhani na mchana huo kwa kufunga ibada za kufunga kana kwamba hawana dharura. Wengine wana dharura. Sisi Uislamu sio dini ya kukhalifisha mtu. Mtu aliyokuwa na maradhi haruhusiwi kufunga. Mwanamke akiingia katika period, mwanamke ambaye bado hajamaliza damu yake ya nifasi haruhusiwi kufunga. Msafiri, safari iwe ya mbali. Unaona Uislamu ulivyokuwa, hakuna dini nyepesi. Ukimsikia mtu anakuambia dini ya Uislamu ni ngumu, huyo haelewi. Yaani huyo haelewi. Hakuna dini nyepesi kama dini ya Kiislamu. Una safari ya mbali, mfano unatoka hapa safari yako unaenda bara kule. Sisi nyumbani kule Tabora huko, Unyamwezini huko ni mbali, mimi siruhusiwi kufunga nikiondoka Tabora. Sio unatoka hapo unakwenda Kawe au unakwenda Sinza au unakwenda Magomeni, unatoka Mbagala unakwenda Magomeni. Sharifu kule ashasema mimi ni msafiri siruhusiwi kufunga. Utakuwa unazingua bwana wewe. Kwa hiyo tunatakiwa tufunge, na wewe ambaye ufunge Ramadhani unatutia mashaka. Huu ni mwezi uliokuwa na baraka, na tukifunga na Wakristo wakafunga, hivi ni vitu ambavyo vinaifanya nchi yetu kwanza kuwa na utulivu. Leo unaona mabaa yamefungwa, makasino yamefungwa, kubeti kumefungwa. Yani ni raha kabisa. Ukifika muda wa kufuturu, Waislamu wanafuturisha, Wakristo wanafuturisha, na kuna watu wanawavunja watu moyo.
Nadhani ni katika swali ambalo pia ni muhimu, ambalo pia nikiwa nikiulizwa hapa na ndugu yangu kwamba wamekuwa si Waislamu wanatoa nini?
Wanafuturisha.
Wanafuturisha. Lakini na viongozi mbalimbali pia na wao wanafuturisha. Pia rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan juzi tumekwenda kufuturu Ikulu, alhamdulillah. Lakini pia Ramadhani ile mwezi mosi amefuturisha mayatima. Sio kuwafuturisha tu, amechukua mkono wake yeye rais anapakua chakula na wawekea yatima. Yani Allahu Akbar. Mungu kweli ni mkubwa. Yani rais amepakua chakula, wewe hujaona katika mitandao? Rais anapakua chakula anampa yatima. Mtume anasema atakayemlisha yatima siku ya kiyama mimi nitamlisha. Ndio maana rais anazidi kufanya makubwa, anashangaa. Yule rais anafanya nini? Mwanamke anaweza kuyafanya haya? Yule ametumwa na Mwenyezi Mungu. Ndio maana kila wanaomdhihaki wanaishia vibaya.
Hivi ni haki Mkristo kumfuturisha Muislamu?
Akifuturisha Mkristo tunasema Mungu anamlipa. Leo imekuwa kwamba yani kwanza tuweke udini pembeni. Mkristo anaruhusiwa kufuturisha, Muislamu anaruhusiwa kufuturisha. Tumeelewana? Maadamu anakupa chakula kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kula, usianze kuuliza pesa yake imeipata wapi, imekuwa Freemason, imekuwa nini? Acha hivyo. La sisi hatuna desturi ya kuappreciateana mambo yaliyokuwa ni mazuri. Yani hatuna desturi ya kuneneana mambo yaliyokuwa mazuri. Tunapeana moto na pepo kama Dulla Makabila. Mwanangu pita huku. Utakuwa ni mtihani.
Na kwa hivi siku chache zilizopita tumeona Nigeria wana hizi sheria wanaita.
Yeah.
Baadhi ya watu ambao walikuwa wakionekana wanakula mchana walikuwa wanakamatwa na kutandikwa bakora.
Wanakula. Yeah.
Sasa moja ya comments ambazo zilitrendi sana ni pamoja na watu walikuwa wanawaita kobe hao.
Ndio.
Sifa ya kobe kwa mwezi wa Ramadhani ikoje? Kobe ni nani?
Kobe ni mtu ambaye anajiamlia, yani hafungi tu from nowhere. Sisi Mwenyezi Mungu ametuleta hapa kwa malengo maalum, inabidi wewe umwabdie Mungu. Wewe usitaka kumwabdia Mungu na nini? Brother, kuna maisha baada ya maisha haya. Tunapokwenda ni kuzito kuliko tunakotoka. Sikwambie mtu. Yani isikufikie pala wewe ukajiona wewe ndio mwamba sasa hutaki kufanya ibada, hutaki kutenga muda kwa ajili ya kusema na Mungu wako. Yani ujulikani wa kanisani, wa msikitini, wa wapi. Hebu just tenga siku ya kusema na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hiyo nchi Mungu aijalie. Na sisi inshallah, sababu mimi ni mtu wa madua, madua mazito mazito. Mimi na madua mazito mazito sikwambie mtu. Ndio maana nilikwambia awali, mimi mtu akinikosea siendi kumshtaki polisi. Naamua tu huyu mtu atoke mshipa, awe na jicho moja, akatike mguu, alale wiki, nimshushe. Kuna kijana mmoja aliwahi kusema haya. Bana, nilikwenda msiba mmoja, ni mwaka mmoja kidogo uliopita. Pale msibani kijana anambia, "Shehe, ongea haraka sana bwana, mvua inanyesha." Nikamwambia mvua haitonyesha. Mimi si kipenzi chake Mungu. Mungu naongea maneno yako kati ya mvua, kweli mvua haikunyesha. Nilipomaliza nikamwambia kila kwake ni mbali, kila mmoja asambaratike hapa akimbie, sababu nikitoka hapa mvua inaanza kunyesha. Mimi ni kipenzi chake Mwenyezi Mungu. Yani niende polisi, ni udhalili bwana, unyonge. Yani mimi nikakushtaki polisi,
Unyonge.
nianzeje? Mimi majeshi ninayo. Nikisema uamki uamki. Ndio maana mtu ukiingia ndani ya 18, yani ukiingia ndani ya 18 zangu mwanga tunakuzika. Namwambia tu Mungu, bwana huyu kani papa. Kuna kijana mmoja aliwahi kumpiga, ninafuga paka, nao paka ni viumbe almost, nao paka zaidi ya 500.
Unawafuga paka, kiumbe ambayo watu wanamuogopa mno.
Yani nao paka kila rangi.
Sasa unafuga paka shehe?
Na nimeandika pale kwangu, ukimpiga paka, wazazi wa mtaa, ukimpiga paka litakalokukuta usiniulize. Mimi wale nawagharamikia na walisha, ni viumbe ambao almost napenda kukaa nao. Na paka hao wana maajabu makubwa sana. Ndio maana paka kuna mlio, anaulia usiku mchana aulii. Kuna mapaka mengine ambayo wachai wanayatumia. Kwa hiyo mimi ndivyo nilivyo, ukimpiga paka unakwenda na maji. Kwa hiyo kijana mmoja akamwambia mikwala hiyo, akampiga paka. Mkono umejikuja mpaka hivi leo ninavyokuambia. Kuna mtu mmoja alidhihaki akasema, bwana yule sio sharifu, mtu akienda pale afanywi dua. Basi Mungu amempiga stroke hivi ninavyokuambia, yuko ndani. Anautafuta mwaka. Kila siku anapigiwa maombi lakini wapi? Kwa hiyo just kwamba mimi nikinena na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anasikia. Kwa hiyo makobe hawa ni watu wabaya sana. Mtu ufunge Ramadhani kwa mwezi mara, kwa mwaka mara moja. Hivi wote utashindwa siku 29 mpaka 30. Tujitahidi bwana, tufunge vijana, tufunge na tupendane, tuhurumiane sisi wa Tanzania, tusibaguane kwa dini zetu. Mimi hapa nafuturisha kila siku blaza. Naftari ya zaidi ya watu 400 mpaka 500. Ukija Mkristo utakula, ukija Muislamu utakula, hata ukija una dini utakula. Sababu mimi ni shekhe wa watu wote, sio shekhe wa Uislamu tu. Mimi Sharif Firdaus ni wa watu wote, sio wa watu maalum. Na ndivyo nilivyo, na ni kitu ambacho kinanifanya kila siku kuwa bora zaidi, na ni kitu ambacho kinanipandisha chati Kila siku ya.
Na hapo tunaweza tukamalizia kwa kuwakumbusha hapo, mtu ambaye anatakiwa sasa asifunge mwezi wa Ramadhani akiwa ni Muislamu, sifa ni zipi ambazo zitafanya asifunge?
Ya mtu ambaye hatakiwi kufunga mgonjwa, maradhi yapo, maradhi ambayo mtu hawezi kufunga. Unakuta mtu ana maradhi makubwa, Muislamu haujija kwa ajili ya kumkhalifisha mtu, lakini pia mwanamke akiwa katika ada yake ile period, wanajijua wao zile dalili na wakati naingia na wakati namalizika mpaka yatoke maji meupe, najua kwamba period ada yake imeisha. Kwa hiyo anatakiwa afanye vipi hapa? Inatakiwa asifunge mtu kama huyu.